Mr. Chairman. Na mimi ndio majority leader hapa wa Kenya Kwanza. So ningekubali, nimetoa kwa heshima ndio nikarudisha juu ya baridi. So Mr. Speaker, Mr. Chairman, wabunge wameongea hapa mambo mingi, mengine ni ya ukweli, mengine si ukweli. Sasa sisi tukiongea tunaongea kama serikali, na sisi tuko na intelligence, tunajua chenye tunaongea. Mr. Chairman, last week nikiwa hapa niliwaambia wabunge hakuna kitu kinaitwa maandamano last week, na kama kuna mbunge aliona maandamano aniambie, na hakutakuwa na maandamano kwa hii serikali. Tuliwaambia hivyo. Huyu mbunge mwenye ameongea kutoka Kitui, Wakamba hawajaachwa nyuma kwa hii serikali, hii serikali yetu. Huko Thwake tunawapanga polepole, pesa ilikuwa imekosa, pesa imeingia. Wakamba sasa hii wanafurahia. Nilikuwa naambia mbunge mwenzangu kwamba huko Thwake pesa ilikuwa imekosa kidogo, serikali imepanga hao watu. Sasa hii Wakamba wako kazi, Mchina ako huko kazi. Ule mbunge amesema barabara ni zile za ile enzi, si ukweli. Barabara ya inaitwa Mudomo, Ikanga, Siwani, Sekuru kwa Kalonzo, hiyo barabara iko, tunaipanga hii mwezi, tunaipanga kama serikali, hiyo barabara itakuwa. Mbunge, najua hiyo barabara imesimamia huko mahali tunaitwa Siwani, huko karibu na ile hospitali ile sub county Miwani, Miwani huko. So mbunge, hiyo barabara tumesema kuanzia mwezi ujao tunawapanga, na hiyo barabara itaenda mpaka huko Mwingi, na hiyo maneno iko sasa. Kitu kingine Mr. Chairman, hii mambo inawasumbua ya mmesema handshake, tusiseme handshake, tuseme ni mazungumzo. Unajua wale watu wa Kenya Kwanza wanachukia jina handshake kwa sababu gani? Handshake ndio ilitusumbua 2018. Na mnajua ule mtu wetu vile alisumbuliwa, wakatutupa nje ya State House, wakatupiga viboko, wakatupiga mawe, lakini hiyo mawe ilitusaidia. Hiyo mawe ndio ilitufanya saa hii tunakaa kwa hiyo kiti. So wenye walitupiga mawe saa hii wako nje. So wenye tulipigwa mawe saa hii tuko ndani. So ile last time handshake haikuwa mbaya. Lakini ukiangalia Mr. Chairman, hiyo handshake saa zingine tukisikia sisi watu wa Kenya Kwanza tunaogopa kidogo, kwa sababu handshake ilikuja, baba akapata serikali nusu. Akapata, kuna vile aliingia hivi polepole huko kwa bunge akapanga watu wake polepole hivi, na hapa nje hata kama anakataa hakuna mtu wake aliingia, tunawajua. Sisi tuko na intelligence, tutaweza kuambia ni akina nani. So this time Raila Amolo Odinga, nimeshinda nikiambia watu hapa vile mbunge mwenzangu amewaambia hapa, nyinyi mlikuwa mnaenda maandamano on the wrong things. Zile vitu mlikuwa mnaendea maandamano hazikuwa kwa akili ya Raila Amolo Odinga. Tukiwaambia hiyo ukweli hapa, mnasema sisi tunaongea mbaya. Nyinyi mlikuwa mmeanza maandamano ya kwanza ati saba itafunguliwa. Baada ya wiki mbili saba haikufunguliwa, hiyo ikasahaulika. Mkadanganywa ati mtaenda State House. Ati muende kutoa Ruto huko State House. Mkafika hapo Nyayo, mkarudi, mkapiga piga kelele, hiyo ikaisha. Mkaambiwa sasa ni high cost of living. Mmepiga kelele na high cost of living, saa hiyo imeisha. Saa hii sasa ndio tunaenda ukweli yenye maandamano ilikuwa, watu walikuwa wanaandamana sababu gani? Sasa Raila mwenyewe ndiye ako na jibu la watu, sababu ya watu walikuwa wanaandamana. Na ile jibu ako nayo, Mr. Chairman, nikukwambia ukweli, ni vile anataka mzee anataka ingie kwa serikali. Lakini kwa hii serikali hataingia. Hii hataingia. Kwa sababu tunamjua. Akiingiza mguu ataingisha mpaka kichwa. So hii hata kama mnasema ule mdogo wangu ule Gachagua mwenye mnachukia ni mbaya, hapa anawaambianga ukweli. Anajua Raila ni nani.
Raila akiingia hapo hatatoka, lakini sisi tutampanga. Sisi kama serikali, Mr. Chairman, tutampanga.
Kuna swali, swali, swali.
Naomba tu niulize swali. Huyu amesema yeye ndio serikali kabisa. Nikasikia Raila Amolo Odinga akisema na William Ruto akisema wanafaa wafae wakae na waongee, lakini kitu ya kuongelea hawachaongelea. Sasa wewe unatoa wapi unatuambia eti unajua wanaenda kuongelea nini?
Serikali.
Eti wanaenda eti hawaendi kuongelea juu ya maisha.
Order. Kitu ya kwanza anaongea kama serikali. Atakujibu, atakujibu.
Sasa yeye ameongelea juu ya Raila Amolo Odinga, anasema watu walienda kwa maandamano kwa sababu ya gharama ya maisha. Nataka ututhibitishie ni nani amesema ya kwamba hiyo topic imeisha kutoka kwa Raila na mwananchi yule ambaye tumemtuma pale na handshake, nani mazungumzo pata yachafanywa. Tafadhali jibu hilo tafadhali, tusidanganyane hapa tafadhali.
Sawa, imetosha, imetosha.
Mr. Chairman, au kukuwa umekumbusha mbunge, nilikuwa nimetangulia nikisema mimi hapa nawapa ile maneno imepitia kwa mikono ya intelligence kama serikali. So mambo ya baba tunaijua. Na baba tuliwaambia tukiwa huko Nyeri, tukawaambia barabara ya baba tunajua mahali itaishia. Na sasa mahali imebaki kidogo tu tunampanga. Hii wiki kidogo kidogo baba atakuwa ametulia. Get it from me. Ile mambo saa hii inaendelea. Ile mipangilio ya baba. Ulisikia baba alikuwa anasema anataka jana juzi tu amewadanganya at the current president, the sitting president of Uganda alikuwa hapa. Tanzania alikuwa hapa. Anadanganya wananchi wa Kenya. Na nyinyi mnakubali. Kwani ule mama president wa huko hakuwa?
Order, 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 order,
Mr. Chairman,
order, order,
Mr. Speaker,
order, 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 order. Mbunge, nimekwambia kama uko na jambo inua mkono, tutakupea. Unainua mkono. Jambo lingine, order, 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 order. Jambo lingine, mheshimiwa, jambo lingine, hiyo maneno yenye unajaribu kusema mimi mwenyewe nimeisikia, na hiyo maneno haijatangazwa na Raila kwa barabara, imewekwa kwa vyombo za habari. So vyombo za habari imetuthibitishia ya kwamba rais wa Tanzania, rais, order! Rais wa Tanzania aliingia, aliruka Nanyuki, akawacha ndege yake ya rais Nanyuki, akakuja Nairobi.
yeah, I'm the government.
Sasa mko wangapi wenye mnaongea?
Ni kumaanisha sasa bunge ni lenyu na hawa sio sisi wote.
Yeah, kweli.
Tumesema kama mtu ako na jambo tafadhali ainue.
Inua mkono.
Na habari ambayo tunapata saa hii kuhusu rais wa Tanzania tumeipata kwa vyombo za habari, magazeti na redio na TV. Sio wanaweza kuwa wametoa habari ya uongo jamani. Na pahali ndege yake ilikuwa imetua Nanyuki tumeonyeshwa. Haya, endelea.
Mr. Chairman, naomba ukisema ule madamu wa Tanzania alikuwa hapa, ataweza kuwa alikuwa hapa. But hakukuwa Kenya on a state function.
Lakini alikuwa Kenya.
So the point is, when he was in the country, kama hakukuwa on the state function, kama alikuwa kwa...
Haya, sawa, endelea. Dakika yako imebaki mbili.
Thank you, Mr. Speaker. Ile yenye nilikuwa nataka wabunge wajue, President ule Suluhu ataweza kuwa alikuwa hapa Kenya, ni kweli, hatukatai. But the president hakukuja for the state function. Kama alikuwa amekuja for state function, ingekuwa imemulikwa kwa Kwa mitandao zote, na ile nini ya State House ingekuwa imeandikwa hapo. So kama Suluhu alikuja kuangalia wanyama hapa Transmara, hausemi ati Suluhu alikuwa hapa for the state function. Kama Suluhu amekuja kuona ndovu.
Habari ya wabunge. Asante sana Mr. Speaker sir.